Sio wakati wa kunyoshana vidole, wakati wa kumshukuru Mungu na kufanya vizuri zaidi, halafu kutokurudia matope yaliyotokea. Msimlaumu mnunuzi, msiwalaumu wauzaji. Chanzo tulikuwa sisi, kukosa uaminifu kwa dhamana tuliyopewa ya kanisa. Kwa hiyo leo tusimlaumu mtu. Hata ningekuwa mimi, kuna mnada benki inafanya, na mimi ningeenda kununua. Sasa unamlaumuje mtu? Mnada halali, sheria zinaruhusu, na hata hivyo ni neema ya Kristo tu imetufanya turudi kupata. Lakini kama isingekuwa neema ya Kristo, tusingekuwa tunaongea jambo hili leo. Niwaombe tena kwa mara nyingine, asilaumiwe mtu, asilaumiwe CRDB, asilaumiwe mnunuzi, tujilaumu sisi tuliofanya vibaya huko nyuma, na kwamba Mungu ametujalia neema nyingine, sasa tufanye vizuri tena kwa kukemeana.
Ushirikiano huo katika jambo hili utupe pengine kupata njia ya kumwomba Mungu zaidi atusaidie kutupatia maarifa ya kuendeleza hii taasisi ya kielimu.
Kanisa lilikopa milioni 400 kwa ajili ya kuboresha shule ambayo ilikuwa inaitwa Bishop Nkola Secondary School. Kwa changamoto mbalimbali za kiutawala, kanisa lilifika sehemu likashindwa kulipa ile deni, na mwisho ile shule ikawa imepigwa mnada mwaka 2017 mwezi wa pili na benki ya CRDB. Kwa kweli ilikuwa ni huzuni kubwa kwa kanisa na ilitengeneza mpasuko mkubwa.
Kwa kuwa tumemaliza vizuri, tumemaliza kwa amani. Tunaomba amani endelee kuwepo. Basi yangu ni hayo tu.
Tulikuwa tumepata fedheha na masononeko makubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umoja wa kanisa wa AIC wote wa kutuunga mkono sisi wa Shinyanga kukomboa hii shule.
Kweli mimi nilipata mshtuko kusikia shule yetu imerudishwa rasmi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tayari sasa shule yetu imekuwa mikononi mwetu, na hii shule naamini itatusaidia hasa hasa katika masuala ya kimapato.
Tulijitoa kwa moyo mmoja kuchangia, yani tulichangia michango yetu kukamilisha zoezi la kurudishiwa shule yetu.